Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League inaendelea kutimua vumbi. Sasa leo hii mojawapo ya mechi kubwa kabisa ni Yanga wakiwa ugenini dhidi ya Mbeya Kwanza kule mkoani Mbeya. Sasa katika kama unavyojua ligi yetu haishiwi vioja na viroja, na mojawapo ya kioja ambacho kimetokea leo hii na kufanya watu wengi sana washindwe kutafsiri vizuri ama washindwe kuelewa haswa ni tukio gani hilo ama linamaanisha nini, ni namna ambavyo timu ya Mbeya Kwanza ilivyoweza kuingia uwanjani kwa staili ambayo iliacha maneno ama maswali mengi sana kwa kila mtu aliyeshuhudia tukio hilo. Tukio hilo bwana linaonyesha timu ya Mbeya Kwanza ikiwa inaingia katika uwanja hapo, lakini kwa staili ya basi lao kurudi kinyumenyume ama kurudi reverse, unaweza kusema hivyo, kwa staili ya basi lao kurudi kinyumenyume, kitu ambacho watu wengi sana walishindwa kuelewa ama walishindwa kupata tafsiri ya haraka haraka kwamba hawa Mbeya Kwanza wanamaanisha nini ama kitendo chao kurudi kinyumenyume, kuingia uwanjani kwa staili ya kinyumenyume kuna maanisha nini. Lakini pia tukwambie hili si tukio la kwanza ama si kioja tu cha kwanza kwa namna ambavyo timu zimekuwa zikiingia uwanjani. Ikumbukwe tu ya kwamba Yanga wenyewe walishawahi kuingia uwanjani kwa kupitia milango ambayo haikuruhusiwa, lakini pia hata Simba walishawahi kuingia uwanjani kwa kuruka ukuta ama kupita njia ambazo haziruhusiwi. Hivi ni viroja ambavyo vimekuwa vikiendelea kutokea mara nyingi zaidi katika ligi zetu hapa nchini Tanzania. Sasa japo kwa kufanya hivyo kuna sheria zimekuwa zikichukuliwa. Tumeona pia ziko timu ambazo zimefungiwa na nyingine kutozwa faini kwa licha ya kwamba ziko timu ambazo zimekuwa zikifungiwa na nyingine kutozwa faini kwa makosa haya ya kuingia uwanjani pasi kutumia njia maalum. Bwana, sijui sababu zinakuwa ni nini, pengine wewe mtazamaji unaweza kuwa unafahamu. Hebu fanya kuweka comment yako hapo chini. Unahisi ni kitu gani haswa kinafanya timu zetu kuwa na hizi imani za kuingia uwanjani kwa namna ambavyo sivyo kawaida ilivyozoeleka, kama ambavyo Mbeya Kwanza hapo unaweza kuwaona wao wakiingia uwanjani kwa gari lao kutembea kinyume nyume. Fanya kuweka comment yako kwenye comment section hapo chini, na kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, nikukumbushe kufanya hivyo kuendelea kupata habari zetu, kwa maana yako mazuri mengi sana yanakujia hapa hapa Habari Kwanza, habari kwa wakati.